أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بكل اسم الذي سميت لك به نفسك يا رب، أن تصلي وتسلم على حبيبك
اللهم صل وسلم.
سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه الطاهرات أمهاته المؤمنين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alaikum salam.
Allah, alhamdulillah. Jana 8 tarehe 8 tume katika kuzisoma tu zile hadithi kuzipitia zote 40, tumefika katika hadithi ya 23 na imemalizika kwamba man iktasada aghnahu Allah, yule ambaye kwamba mwenye kutumia kwa kiasi, maana kwa iktisad, aghnahu Allah, basi Mwenyezi Mungu humtajirisha. Waman badhara, na yule ambaye kwamba anabadhir, afkharahu Allah, Mwenyezi Mungu humfakirisha, Mwenyezi Mungu humfakirisha. Waman tawadha rafa'ahu Allah, na yule mwenye kujiweka chini Mwenyezi Mungu humpa cheo akampandisha juu. Waman tajabbara wa takabbara qasamahu Allah, Mwenyezi Mungu humkatilia mbali au humkorofisha au humwangusha kabisa chini. Hii na tulizungumzia vile vile kwa upande mwingine, kuna istithna ya watu. Mwenyezi Mungu anasema na nino yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, kwa anayewataka yeye huwakunjulia riziki na wengine akawakadiria, na kuna wengine Mwenyezi Mungu huwapa wasaa mkubwa kwelikweli wa riziki, wasaa mkubwa kiasi ambacho kwamba matumizi yake tu yale ya kila siku, labda anaweza kawa mtu haipungui 250,000 kila siku matumizi yake, ndio hamna wageni hapo. Hawezi kufanya njia nyingine yoyote akatumia less than 250,000 yaumi, hamna wageni hapo. Na wakija wageni basi mpaka 4 5 wote kwa siku ile. Sasa na Mwenyezi Mungu ukishampa na nini, anamwambia waliyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, yule ambaye kwamba amekunjuliwa kweli na atoe kwa kadiri alivyokunjuliwa. Mashi ale na nino, man kana faqir faqir, man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Mashi alayhi dha alayhi dha mashi dha على قدر سعتك wetumia tu.
لا يكلف الله.
مسألة تكليفة في ذاك هو يعني معيش عليه تكليف. أقول لك إنسان رب العالمين أوسع عليه النعمة kwa kadiri alivyo vile vile, yani alivyokunjuliwa na Mwenyezi Mungu, basi ruhusa. Allah shukran. Na katika wawili waliokuwa wanasema wamemwona, maana amemwona mtu mmoja anatumia tu anatumia anatumia tu. Katika kutumia kwake namna ile, huyu bwana akapata hisi kwamba huyu bwana sasa anafanya ubadhirifu, ibadhir ala lamana. Akamwambia, shuf isma ya akhi, la khair fi nani fi lisraf.
الإسراف.
Na yule akamwambia wala israfu fi lkhair, maadamu nti ona unafanza katika khairi, mashi israf, si khairi Ipi zaidi, ile kutoa au ile khairi? Khairi ni kubwa zaidi. Unaona mambo ya balagha imepita. La khair fi israf wala israf fi khair. Sasa yani neno la huku umelitia hivi na la huku alafu umelirudisha hivi, lakini maana inayoleta hapo ni nyingine kabisa, pevu kabisa. Basi waliyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, yule aliowasiishwa kweli kweli atoe kwa kadiri ya wasaa wake, atoe. Hamna mashi alayhi, yani hakuna tena kuambia wala taj'al yadaka maghlulatan fi unukik wala tabsutha kulla bast fataqa maluman, takuja mwisho kukulia yomi yomi.
Naam.
Haya, mafhumu inshallah. Ama katika hadithi ya 24 anasema man ardha walidayhi, man ardha walidayhi faqad ardha Allah, faqad ardha Allah, wa man asqata walidayhi faqad asqata Allah. Anasema yule ambaye kwamba anawaridhisha wazazi wake wawili, basi atakuwa hukumu yake amewaridhisha, amemridhisha Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ametoa makaripio mengi kwa mtu ambaye kwamba hawatizami wazazi wake wawili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mengi juu ya ambaye kwamba labda ametoka duniani hana radhi ya wazazi wake wawili. Man adraka walidai, yule ambaye kwamba anawadiriki wazazi wake wawili asipate pepo, basi fala haja hiana, asiwe na haja na mimi, asiwe wazazi wako wawili wako hai, halafu ukaikosa pepo. Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba aljannatu tahta aqdami al-ummahat malak. Basi man ardha walidayhi faqad ardha Allah, wa man sakhata walidayhi, na yule ambaye kwamba anawaghadhibisha anawachukizisha wazazi wake wawili, faqad askhata Allah, basi amemchukizisha Mwenyezi Mungu, amemghadhibisha Mwenyezi Mungu, amemghadhibisha Mwenyezi Mungu. Iko very clear hii, haina tabu. Ama ya 25, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man intaqala liyata'allam, man intaqala liyata'allama ghufira lahu qabla an yakhtu. Mtu anaondoka au anahama from place to place, lakini kuhama kwake ni kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi hata kabla hata hatua hajapiga kuondoka kwake kule, Mwenyezi Mungu anakuwa tayari shamsamehe madhambi yake yote. Ghufira lahu qabla an yakhta, Mwenyezi Mungu anakuwa ameshamsamehe kabla kupiga hatua yoyote, tayari kishasamehe madhambi yake. Nani waqala Rasulu, amesema vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hii, amesema nini? Anasema la'ana Allahu rajulu, la'ana Allahu rajulun yalbasu libas al-imra'a wal mar'a tilbasu na nino libas ar-rajul. Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamume ambaye kwamba anavaa nguo za kike na nguo za kike, na mwanamke amevaa nguo za kiume. Mambo haya sasa hivi yamejaa tena, wala hayana ni kiasi ambacho kwamba unamwona mwanamke na mwanamume wamefuatana, unafikiri wote wanawake au unafikiri wote wanaume.
Na ndio hatari inatokea sasa, maaksidenti bub bub bub, haijulikani Waislamu, haijulikani kwa Kristo. Muislamu kama na nini, ukimtizama kwenye kipaji, simahum fi wujuhi min athari sujud, unajua huyu ni Muislamu. Hii sijida inaonyesha huyu ni Muislamu, kwa hivyo atazikwa Kiislamu, atazikwa Kiislamu. Anakutwa ana mkufu una ile Yesu, ile cross. Hiyo huyu Mkristo huyu, hata kama ni Muislamu atachukuliwa kuwa ni Mkristo, atazikwa Kikristo. Na kuna hatari huyu Muislamu akafa asizikwe Kiislamu, inakuwa dhambi kifaya, kijiji kizima pale wanapata dhambi zile, au at least wangefanya ijtihad katika kumpima uzito wake. Mwanadamu unajua, kwa kugais mambo hodari sana, kwa kukisia mambo mwanadamu ni hodari sana. Unamwona mtu kama hivi Basaidi hapa, kwa jinsi ya bodi yake alivyo, unajua hapungui kilo 92. Sasa uje mkuta na kilo 10, 15 hivi, utasema, utashangaa, mbona huyu mkubwa kubwa lakini mwepesi. Au mwingine unamkuta na nino mdogo dogo hivi mwili wake lakini mzito. Vipi masala yake? Masala yake ni yale kwamba yule ambaye kwamba ni mzito na kishakufa, sio kwamba yuko hai, ni mzito, basi ni Muislamu huyo. Na yule ambaye kwamba ni mwepesi, hata kama ule mwili wake uko kama wa ndovu vile au nini, huyo ni kafiri. Na hiyo ndio maana ya nini, wa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhiya. Wanapimwa wale. It is in that case ambapo kwamba ina apply na nino Surat Al-Qari'a au Al-Qari'a, Al-Qari'a, tukio la kiyama ndio pahala pake. Ameleta jamaa mwingine akasema hiyo ni akhera hiyo. Ndio, lakini si anamhusu yule aliyokufa, huyu tayari kwa akhera. Ndio mpimeni sasa mjue kwamba ni Muislamu au utafanza wewe utatoa fatwa gani ikiwa atazikwa kishenzi wakati yeye ni Muislamu, kuziepusha zile dhambi kifaya za kutoshelezana katika kijiji au pahala hivi hivi na nini. Masala yake hayo yako hapo kwamba laana nani hino laana Allahu rajulun yalbasu libasu mraa na mraa tilbas rijal libas rajul, tena bila udhuru, kuwepo udhuru sikipo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa almu'min billadhi yashba wajaruhu fi janbihi jai'a. Laisa almu'min billadhi yashba wajaruhu ila janbihi, yani jai'a. Huyo si Muislamu, si Muislamu wa kweli ambaye kwamba yeye mwenyewe anashiba na jirani yake hapo ubavuni kwake ana njaa. Haiwezekani. Yani hii inakokoteza kusema kwamba mtu pale anapokaa basi ajue habari za majirani zake, mpaka kufikia kuona kwamba mbona sioni moshi hapa, bila shaka hawajapika kitu hao, kitu cha kupika, basi wewe ndio kamla nini, uchukue vitu mpelekee. Sisi tumewahi Zanzibar mpaka 1948 hii ilikuwepo, 48 mpaka 49 mpaka 50 nafikiri ilikuwepo Zanzibar.
Katika nyumba kama tuseme mathalan mmepata nazi 10 hivi, malimau nini, basi utachukua nazi mbili, wewe si mbili zinakutosha, hasa zile zote za nini? Unapeleka mbili huku, unapeleka pelekeni bebe na nini na malimau matatu, na huku unapelekeni huku na pelekeni na pale nazi 8 unazigawa, na unabaki na nazi 2 zinakutosha. Basi kule akaenda, mchukulie mamako mchele, tumepata, unaletwa mchele kilo 1 huku, sijui wanasema samaki wewe. Maanake inafikia chakula baba hajaleta ndani ya nyumba tayari kumeshapikwa. Kumeshapikwa. Vipi? Jirani hapo kaniletea mchele, mizile nazi nimemgawia. Kwa heri. Kwa heri. Na ije basi, nyanya zilizosafirika huko na huko hivi. Ilikuwa una nini? Tumeuwahi kabisa mfumo huo wa Uislamu ulikuwa kweli kweli, maana mpaka unajua jirani yako leo kala hakula. Safari nyingine na nino, kijana akakutwa kule sokoni, baba kampa kitoweo na vitu, akamwambia peleka nyumbani. Basi akapeleka kwao. Akapeleka kwao, vikatengenezwa na pale na kaza kila kitu vizuri. Baada dhuhuri anafika nyumbani kwake, jiko halijawashwa. Sasa vipi? Vipi nimesubiri sioni kitu. Ala, yule mtoto fulani hakuja nini? Sikumuona mimi. Toka mpaka nyumbani hojo hojo. Mtoto nimpa vitu hapa lete nyumbani. Mbona tumeshavipika? Basi mwite na nini tuje tule pamoja. Basi ndio imekwisha. Angalia. Watu huko wote wanakuja huko na wakaa pamoja wanakula pamoja, maana yake hayo bwana tumeyakuta. Lakini sasa hivi hii hadithi kwanza inatushangaza sana. Utajuaje jirani yako kama ana nini bwana? Yaani jirani yako kama ana njaa utajuaje? Unatakiwa ujue kama ana njaa au hana njaa. Lakini wapi? Ndio hivyo. Inshallah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa akbadha Allah man yakrimuhu inda sinnihi. Anasema hamtukuzi kijana mtu mzima kwa ajili ya umri wake au utu uzima wake ule, ila Mwenyezi Mungu naye vile vile humtolea mtu akaja akamtukuza yeye wakati wa uzee wake. Hivyo hivyo ikiwa nani hilo, maanake kuna respective responsibilities kwa upande mwingine. Hadithi hii inavyoshabihiana na hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemea kwamba laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar au 'anil fahsha wal munkar. Si pamoja na sisi ambaye kwamba hamrehemu mdogo wetu, yani responsibility ya mzee kwa mdogo ni rehma, mrehemu. Wayuwakir kabirana, akawatukuza wazee wetu. Yule yule mtoto responsibility yake ni kumheshimu mkubwa, kila mmoja na responsibility yake. Sasa ni sawa sawa na hii, huyu kijana manake amemtukuza mzee kwa sababu ya umri wake, basi na Mwenyezi Mungu naye atamtolea mtu ambaye kwamba atakuja kumtukuza yeye uzeeni kwake. Unaona, katika uzeeni kwake. Nasema mwisho, kama ingeeleweka vyema sana hadithi hii, bila shaka maisha ya jamii, yani ile social life, ingekuwa na nino hapa ulimwenguni hapa, ile social life, manake hayangekuwepo mataabu kama hii, kama haya yaliyoko leo yanaonekana. Watoto hawana heshima na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alaikum bilqinaa, juu yenu Allah Allah kule kutosheka kule.
Fa inna alqinaa kanzun la yafna na la yanfaddu. Mwingine sema la yafna kwa sababu ile qinaa ile ni khazina isiyokwisha, isiyomalizika. Katika hadithi zenye kulingana vile vile hii na hii ambayo kwamba alaikum bilqinaa fa inna qinaa kanzun au la yanfaddu. Anasema man lam yaqna bilqalil lan yashba au lam yashba bilkathir, ambayo kwamba kidogo mtu hakimkinaishi basi hata akiwa akipata kingi hakimshibishi nacho. Kwa hivyo utakuta kinaa ni fardhu wajib.